Tunafuturu sisi, wao hawajaswali magharibi, na ni Tanzania hii hii. Sasa je, tuchukulie wale wawe na tarehe yao na sisi tuwe na tarehe yetu? Sasa hii ni hitilafu ya wanawachuoni. Jambo kama hili, madam sisi tutakuwa ni umma mmoja, hatugombani. Na kama tungelikuwa tuna uongozi wa pamoja, linatakiwa liwe na maamuzi ya uongozi. Kiongozi wetu yule Amirul Mu'minin, yeye akitoa karar, hiyo inatekelezwa na watu wote, inakuwa kwa lugha ya kisiasa ni presidential order. Haya yanatusibu sasa hivi kwa sababu Waislamu hatuna uongozi. Hatuko kama kwa mfano wenzetu wa Kristo. Kiongozi wao mmoja papa akitoa kauli Roma huko inatekelezwa kote. Sisi hatunaye wa kufanya hivyo. Kwa hiyo hili halitatuki. Na madamu halitatuki, wewe ambaye imani yako uone nchini kwako, hujamkufuru Mungu kwa sababu wewe ndo tarehe yako inaanza pale kwa kutangazwa na viongozi wako. Unaanza wewe kuhesabu hapo. Na yule anayesema ukeshaonekanwa duniani, madamu waliouona ni Waislamu wenzetu, mwezi ndo huo huo mmoja, tunahesabu tarehe. Manake Qur'ani imesema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi. Mtume wanakuuliza watu, mbona mwezi unatofautiana tofautiana? Mara unaanza mwembamba, alafu unakuwa unakuwa mpaka unakamilika duara. Tofauti na jua, jua likitoka tu liko duara mpaka linatua liko duara. Allah akaambia mwezi nimeuweka ni kipimo cha nyakati za watu, wanapimia tarehe. Unaweza kutofautisha huu mwezi wa mwezi mosi, huu wa mwezi pili, huu wa mwezi tatu. Mawaqitu linasi walhaji. Na pia kwa kutumia tarehe hii ya mwezi mwandamo mnapata kujua nyakati za ibada zenu za musimu kama za hija, na mnapata kujua huu ni mwezi gani, huu mwezi gani, huu mwezi gani. Sasa kama tunatofautiana ndani ya nchi moja tarehe ziwe mbili, lakini hatugombani, sio maadui. Allah anamlipa kila mtu kwa nia yake. Huyu imani yake inaona mwezi lazima uwe unaonekana pao, atahesabu pao. Huyu imani yake anajua dunia yote na Waislamu wote ni umma mmoja, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni. Kwa hiyo ukionekana Rwanda, ukionekana Burundi, ukionekana Misri, ukionekana wapi, sisi na Misri, sisi na Saudia, siku ndo ile ile moja. Leo kama Jumapili na Saudia leo Jumapili. Sasa siku moja tutakuwaje na tarehe mbili? Jumapili leo kwa kwetu mwezi 29, lakini kwa wenzetu leo mwezi 30. Inakuja Jumapili hii moja, inawezekana japokuwa dunia inatofautiana matlai, lakini wengine wa hoja yao ni hiyo, mwezi ni kipimio cha nyakati. Wakiuona wenzetu siku ile ile, taarifa tumepata, tunahesabu, tunaanza tarehe nyingine. Sasa imani yako ikikujia hoja ya hawa ina uzito, chukua hiyo. Ikikujia hoja ya kwamba lazima tuuone kwetu, ule umimi umekutawala, chukua hiyo. Lakini tusigombane. Huyu mwenzako kafahamu hivi na huyu kafahamu hivi, lakini tuko pamoja, hatugombani. Wallahu aalam. Maswali yako yamejibika? Haya, inshallah.
Ninauliza kuhusu ile dhambi ya, yani dhambi na thawabu, maana zina tabia ya kuendeleana za kuendelea, thawabu zinaendelea na ikifanywa dhambi ziko zinaendelea, si ndivyo? Vipi ya ile miaka 83 ukifanya katika ule mwezi mtukufu na wewe watu ndio ushafariki, ile itakuwa inaendelea au itakata pale pale katika mwezi mtukufu ule, katika siku ile ambayo ulisema ukifanya dhambi katika mwezi mtukufu, yani thawabu inakuwa ndio vile vile.
Sija kufahamu inakuwa ndo vile vile vipi?
Ulizungumza katika yule jamaa aliyotoa habari na Bwana Mtume kwamba kuna jamaa aliletwa ujumbe kwamba
Huyu alifanya kheri ya kupigana jihadi.
kafanya kheri miaka 83, na sisi ukatupigia mfano kwamba atakayefanya kheri katika mwezi huo mtukufu au shari inakuwa kama vile miaka 83. Sasa 83 si kiwango chetu si 60, 50, 40. Ikikatika pale katika ile miezi ile ambayo mwaka ule unafanya dhambi, lakini sasa huku mbele ndio hukumalizia ile 83, Itakuwa inaendelea ile dhambi au haiendelee?
Hukunifahamu vizuri.
Naam.
Nimesema hivi, unasadifu usiku ule wa Lailatul Qadri, ukasali sala yako ya usiku qiyamul laili, umeingia kwenye sala yako mchangamfu, akili yako yote iko pale, unamfikiri Mola wako, kheri zako, shari zako, umeswali vizuri. Thamani ile ya swala unayolipwa pale, unalipwa thamani ya kama ile swala umeiswali miaka 83. Ile thamani value unayopata, yani kama ni kuongeza ongeza maziro, basi kama umeifanya muda mrefu, lakini umeifanya siku moja. Sijasema itaendelea kulipwa mpaka kwa miaka 83 baada ya siku ile. Ushanifahamu eh? Thamani ya kazi yako inakuwa kubwa. Umefanya kazi siku hiyo hiyo moja, ikesha, thamani ya kazi yako kwenye siku hizi inapanda, inakuwa kubwa. Umenifahamu? Lakini idha mata ibnu adama inqata amaluhu, binadamu akishakufa amali zake zote haziendelei kulipwa tena. Unalipwa kile ambacho uko hai umekifanya. Ukishakufa basi kila kitu kinasita. Ila min thalathin, isipokuwa unaweza kulipwa ukiwa umekufa kutokana na milango mitatu: sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtu akishakufa ile siku anakata roho, kuanzia pale kakata roho, mambo yake na dunia hii yamekwisha, haandikiwi tena thawabu wala dhambi, isipokuwa kwenye milango mitatu hiyo au njia hizo tatu, na obviously zitakuwa ni sita. Sadaqatin jaria, marehemu huyu kishakufa, lakini katika amali zake alizofanya kaacha kitu ambacho matumizi yake yanaendelea kuwanufaisha walio hai. Sadaka huwa unatoa kitu kinamnufaisha mtu mwingine, nafahamiana? Kama bwana nirushie vocha, we mwenyewe unaweza kunuia ile vocha sadaka, unamsaidia mtu, anatia kwenye simu yake, dakika anaongea, nafahamiana? Unaweza kunuia sadaka, unalipwa, umemsaidia mtu. Lakini sasa umechimba kisima eneo hakuna maji, kisima kile wananufaika watu wa lile eneo wengi. We hata ukifa, kama kile kisima ulipochimba ulinuia sadaka, we hata ukifa, maadamu watu wanatumia kile kisima huko uliko, daftari lako linaandika, inaandikiwa thawabu yale manufaa yanayoendelea. Umepanda muembe, hata kama si shambani kwako, umeona tu mbegu nzuri, ukapita ukachimba, ukatia mbolea, ukaiweka ile mbegu, alafu huyo ukaondoka. Lakini pale unapanda unanuia na waitu sadakata lillah, huu mche mzuri, mbegu nzuri. Ukimea muembe ule wakautunza watu mpaka ukafika kuzaa, muda wote ambao viumbe wa Allah wananufaika, binadamu na wanyama, aliyeupanda anapata thawabu. Kaweka sadaka ambayo inaendelea matumizi yake. Pahala kuna shida ya usafiri, kivuko, kama maeneo ya huku kwetu unaweza kukuta kuna mto, siku ya mvua hapapitiki. Kwa hiyo mawasiliano kutoka eneo hili kuja hili, watu wana shida, wazunguke huko. Ukajenga tu wewe kidaraja pale, japo kwa mawe hivi, ukaweka na ile wanaita capstone na nini, watu wakawa wanavuka. Kazi yako ile ni sadakatul jaria. Kwa muda wote ambao pale pananufaisha watu, we ushakufa, unapata thawabu. Hivi ndo vitu ambavyo vinanufaisha. Au ilmin yuntafau bihi, au mtu kafa lakini kabla hajafa alisomesha watu elimu yenye manufaa, walio hai wananufaika na alichowafundisha marehemu. Kwa hiyo yale manufaa wanayoyapata walio hai, marehemu na yeye anapata thawabu kule aliko. Mefahamiana? Au waladin salihin yad'u lahu, au mtu kafa huku duniani kaacha mtoto mwema, yule mtoto anamjua Mungu, anajua maisha ya akhera. Kwa hiyo kila akipata nafasi anamkumbuka mzazi wake kumwombea dua. Dua ya mtoto kumwombea mzazi wake hairudi, kama ambavyo dua ya mzazi kumwombea mtoto wake hairudi, Allah anaikubali. Kwa hiyo hiyo ndo milango ambayo ya kheri mtu anaweza akanufaika nayo. Nimesema yanaweza kuwa sita kwa sababu na kinyume chake pia.
Kama hukuacha sadaka, jambo ambalo wananufaika nalo watu la kheri, umeacha jambo la shari. Je, umewacha hapo baa yako, watu wanagida, wewe ushakufa. Wakitoka pale chordo, huyu kampiga huyu kisu, huyu katukana, na wewe una hisa yako kwenye shari ile pale, wewe ndo muasisi ati mpaka litakapokoma lile jambo. Umenifahamu eh? Hukuacha mtoto wa kheri, umeacha mtoto wa shari. Wewe umejua kuzaa tu. Maudhi anayoyafanya huku kukera watu, na wewe ndivyo ulivyomuandaa, shari zile unavuna mpaka atakapokufa yule mtoto. Wewe ushakufa, lakini unapata dhambi kwa sababu ile ndo ulivyomuandaa wewe mzazi. Hukuacha mwema, umeacha mbaya. Kwa hiyo ubaya uliouacha utavuna. Na aya zinasema siku ya Kiyama, yunabbau linsanu bima qaddama wa akhara, yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara. Siku ya Kiyama binadamu yoyote atakwenda kujulishwa alichokitanguliza na alichokichelewesha. Ulichokitanguliza ni kile wewe uhai umefanya, rekodi ya kazi yako inakwenda kwa Allah, wewe bado upo, ndio umetanguliza. Ulichokichelewesha wewe ushakufa, huku nyuma kuna mambo unaandikiwa, wewe hujui. Siku hiyo ndio utaenda kujulishwa haya matokeo ya kazi yako fulani uliacha kule. Kwa hiyo watu walifanya, na wewe hisa zako hizi hapa, unajulishwa, unapimiwa, unalipwa. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo sio unafanya leo halafu unaendelea kulipwa tu kwa miaka 83. Nimesema hichi unachokifanya sasa hivi vile unavyolipwa kama umefanya kwa muda huo mrefu, thamani inayoongezeka pale. Umenifahamu vizuri? Haya, wallahu a'lam. Naam, Sheikh pale.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nataka kuuliza swali kwamba huyu ambaye hajafunga ana udhuru, anatakiwa atoe fidia gani? Na huyu ambaye hajaitekeleza ibada ya kufunga mpaka Ramadhani nyingine ikamkuta, atatoa fidia gani endapo analipa ile funga yake? Anafunga na kutoa fidia ya kitu gani ili kukamilisha Ramadhani?
Fidia imetajwa, fidia tu taamu miskin. Fidia unayotoa utoe chakula mtu masikini. Sasa tena usiulize sana kama wale watu wa ng'ombe wa Banu Israili, alikuwa rangi gani, kimo chake yukoje? Toa chakula kinachotumika hapa mjini, hapa ubwabwa tu. Bwana, toa ubwabwa kiasi chakula mtu mmoja, khalas, yamekwisha.
Sasa umetekeleza hii funga tu kulipa bila kuitoa hiyo fidia, je, kuna hukumu gani hapo? Bila kutoa, kama huna uwezo wa kutoa fidia.
Kufunga hukuweza, na uwezo wa fidia pia huna.
Kufunga unafunga kulipa ile funga yako, lakini fidia huna fidia ya kutoa kwa ajili ya ile funga.
Allah anajua dharura, akijua kweli uwezo huna tena, tunayacha kwenye mashiatillah, akitaka atakusamehe, hakutaka basi. Si unajua kuna mtu alifanya kosa la kumjamii mkewe mwezi wa Ramadhani mchana, akaenda kwa Mtume kushtaki kosa lake, akaambiwa hapa utoe chakula cha kulisha watu 60. Akasema Mtume, sina uwezo huo. Basi funga miezi miwili mfululizo. Akasema Rasulullah, hali yangu mimi unaniona mzee hapa, afya yangu mbovu, siwezi kufunga miezi miwili mfululizo. Acha huru mtumwa. Asema mimi nitampata wapi mtumwa wa kuacha huru, na hapa mimi mtu maskini. Basi Mtume akaagiza aletewe tende, ikaletwa tende, akamkabidhi huyu bwana alofanya kosa. Basi hii tende kawagaie watu maskini. Akaambia Rasulullah, katika Madina nzima maskini wao mie mwenyewe naitaka ina. Sasa Mtume akacheka mpaka magego yakaonekana. Akaambia haya, nenda kale na wanao. Tunafahamiana. Kwa hiyo kweli wako watu wanyonge, na kama ni mnyonge hakalifishwi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini kama anao uwezo, japo wa kuwa anao watoto wa kumsaidia, wamsaidie alipe hiyo deni ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu, nasikia kutueleza kwamba mtu akifa tu na ikiwa ile mambo yake ya swala amekwenda vizuri,
Allahu a'lamu, Allah ndo anayejua zaidi. Lakini hapa nimesoma maneno ya Mtume yanaelekeza kwamba kitu kinachobeba amali nyingine ni swala. Kama swala iko sawa na nyingine ndo zinakubaliwa, swala haipo nyingine zinakataliwa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utakuwa unafunga Ramadhani, kusali husali. Funga ni ibada sawa, umefunga, lakini uzito wa kuacha hii swala ni mkubwa zaidi kuliko hiyo funga uliofunga. Ni sawa sana kuwa unadaiwa shilingi 500, lakini wewe mfukoni una senti 50. Hata ukiilipa hiyo senti 50 bado deni lipo. Ndo maana yake. Uzito wa kuacha swala ni mkubwa zaidi kuliko hayo mengine aliyoyafanya. Kwa hiyo kutokuswali kutamvurugia haya mengine. Wallahu a'lam. Umenifahamu Sheikh? Haya. Naam Sheikh.
Swali langu litaambatana na shehe wangu hapa aliuliza yule aliyopita kuhusiana na mambo ya ikhtilafu. Ndo katika kumjibu umesema kwamba kutokana na ikhtilafu zinavyofanyika sasa hivi itakuwa ni vigumu kuondoka kwa sababu hatuna uongozi, hatuna kiongozi wa Kiislamu. Sasa wakati ni majukumu yetu, tukiangalia nyuma kwamba ilikuwa ndo kuna uongozi dola ya Kiislamu. Kwa hiyo ina maana kiongozi anapoamua ndio anayefuatwa kwa sababu yeye ndio jeshi. Kwa hiyo inakuwa matawi yanafuata. Kwa hiyo labda tutapita njia gani ili tupate kiongozi aliyekuwa mwema ili haya mambo yapate kuondoka wakati ni sheria.
Swala gumu umeniuliza, na mimi huenda nikakosa jawabu ya hilo swali. Umenifahamu Sheikh? Swali lako zuri lakini gumu, na huenda mimi nikakosa jawabu ya swali hilo. Lakini tunavyotakiwa lazima tusende kama hivi, kila mmoja na maamuzi yake. Lazima tuwe na kiongozi, tumpe bai'a na maamuzi yake tuwe tunayaheshimu na kuyatekeleza, maadamu anatuagiza la Allah na mtume wake na limenyooka kwenye dini. Naam. Swali la mwisho.
Haya, nina suala hapo.
Naam.
Nasema masuala yaliyokuwemo kwenye leo Ramadhani, lakini na suala langu kabla hujaondoka unigawie moja tu, japokuwa halimo, ila Ramadhani yote nimeshafahamu, lakini suala linanipinga na mimi ni mzee kidogo, niliseme kwa ruhusa yako, ikiwa nitapata vizuri, ikiwa leo ishatosha haya haya, kwa siku nyingine pia nakubali.
Kwa hiyo wewe huna swali?
Swali langu ndo nigaie, si halihusiana haya mambo ya Ramadhani. Tumesema leo masuala ya Ramadhani tu, lakini ikiwa utanipa ile swali langu niliseme, na naweza kusema liseme.
Haya, liseme swali lako.
Haya, niko hapa mimi mzee, mfano nimetokezewa na jambo kama la mgonjwa la saratani, lakini nimetoka nimekwenda kwa Waislamu wenzangu kama msikitini kuomba shufaa na ridhaa, anaigaia mbili wasongae basi, lakini msikiti ule ukaniwekea siku nije maalum.
Ndio la mwisho nimesema.
Sasa swala liko hapa, siku haikufika, ule mgonjwa wangu kafariki. Sasa ile siku alioniwekea mfano itakuwa basi au inawalazimu iendelee msikiti huo? Mfano hapo tu ikiwa
Ulienda kuomba msaada kwa ajili ya mgonjwa, uliowaomba msaada na wao wenyewe choka mbaya, wakakupiga tarehe.
kwa mgonjwa kampiga tarehe.
Aha.
Tarehe ulokwenda mgonjwa keshaondoka. Sasa kama watakupa hiyo siku ya miadi, utatumia kwa mambo mengine ya taazia badala ya matibabu. Mfahamiana? Madamu mna miadi, washakukusanyia walichopata, wamekupa, tutakwenda kutatulia matatizo mengine ya familia. Inshallah. Wakighairi wakisema madamu yule mgonjwa basi hatukupi, usigombane. Lakini nadhani watakupa kwa sababu wana miadi. Alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.